Na kwenye taarifa inayofungamana na masuala ambayo tumeangazia hapo awali ni kwamba wazazi na watoto katika mitaa mabanda jijini Nairobi wamehimizwa kusahau changamoto wanazopitia na wakumbatie elimu inayofaa kuwapa msingi wa maisha na kubadilisha mustakabali wa maisha yao. Akizindua awamu ya tatu ya lishe kwa wanafunzi almaarufu Dishi na Kaunti, gavana wa Nairobi Johnson Sakaja alionyesha kukera kwake na miradi ambayo mara nyingi huanzishwa ili ikakosa kamilika kwa sababu za utepetevu wa wanakandarasi ama ubadhirifu wa pesa za umma mikononi mwa viongozi. Awamu hii ya pili ilizinduliwa katika mtaa wa Umoja ambapo jiko la kisasa limejengwa, na aidha kaunti imeinua kuweka usawa katika kati ya shule binafsi na za kaunti katika kaunti zote ndogo 17 Nairobi. Jiko hili jipya, mtazamaji, linatarajiwa kuwafaa watoto 2600 Umoja na mitaa mingine ya karibu.
Nimefurahi sana kuwaona. Mimi ndo nimefurahi zaidi juu nawapenda. Mnajua hivyo?